Nini? Jukumu langu mimi najua, kwanza ni kufanya kazi kwa bidii na watu wetu wanafanya kazi. Pili, kulipa kodi za serikali, maana usipolipa ni wizi, mwizi kabisa, ni mwizi kama mwizi, tena mwizi mbaya sana usipolipa kodi. Lakini ile online ile kalia ile, utagombana na mtu hata siku moja, kila kitu ukigusa tu online. Maana mpaka kule kijijini wana online wa mama zetu, unamtumiaje pesa anajua, wanajua. La tatu ni hiyo miundombinu. La nne na la mwisho, mheshimiwa, sisi ni sekta ya utalii, na wewe unajua, siku moja uliwaambia tukienda kwenye yale maonyesho, hususan hapo London, tukienda kwenye sisi serikali nani yetu ni TTB, Tanzania Tourism Board. Sisi tatu tunaenda kama tatu, maana tuna wajibu wetu pia. Kwa hiyo tumeenda, lakini tunaenda na umbrella ya serikali, maana serikali ni kitu kubwa. Hata ukienda huko kwa wao wazungu, nayo ni serikali yao, wanaheshimu, ni kitu kubwa, na sisi lazima tuheshimu ya kwetu, na ndio wajibu, si viongozi. Kwa hiyo ukifika kule unakuta wale TTB ni kama sisi ni maadui na TTB. Sasa nikawaambia wale TTB, hii TTB sio ya kwenu. Hii TTB ni mali yetu, isipokuwa tu nyie ni viongozi tu mmewekwa pale. Nyie ni wajibu wenu, mnatakiwa mtoke muje muongee na sisi. Sio sisi tuwafatefate nyie kila saa. Mnaenda na mabegi, mtoto mdogo mdogo, mamangu mdogo hivi. Pale tu pale London, wewe unafahamu walivyokuwa zamani. Wewe ulikuwa unakujaga zamani mheshimiwa. Walikuwa mtoto mdogo anakuja na mabegi rumbesa hivi, ananiambia nimsaidie kubeba. Nikamwangalia mtoto wa TTB nikamwambia wewe una adabu kweli? Mimi nimekuja hapa nije nikubebee mabegi. Ameenda shopping huko, ameshamaliza shopping, ameshindwa kulipia ile mzigo pale kwenye kupita kwenye nani, kwenye airport. Ameshindwa kulipia hiyo mzigo. Eti mimi chairman wa tatu ni mbebe kijana katoto kadogo. Nikataka kumwambia umenunua hii hela kwanza umetoa wapi? Kwa hiyo wale wakienda wasiende shopping. Tunataka uwadhibiti, watuletee wale watu. Yaani tuweke maelekezo kabisa kwamba maonyesho mnaenda kuuza Tanzania. Tunafika kule Ulaya mheshimiwa, tunatengana. Sekta binafsi wakaa huko.
Tunamalizia sasa watu wa utalii.
Nani imekuwa tamu bwana, kusubiri kidogo. Nani serikali upande wake. Wacha tufurugane huku nyumbani, lakini tukienda kule nje tusifurugane. Tuwe kitu kimoja. Nje hatuwezi kuonyesha mazambi yetu huku. Kufurugana hapa hamna shida, tutafurugana mpaka kitaeleweka tu, na hata sio hapa. Tunataka baadaye tutafutie tu kisehemu chetu, na waziri wetu yuko vizuri. Mikutano 13 toka umemteua ule mama, mara tumeenda Dodoma, mara amekuja Arusha maskini, mara ameenda hivi ameenda hivi, huyu si mtu sekunde moja. Kwa tunawashukuru. Nikianza kuleta nani vitu vidogo vidogo hatuna, na sasa hivi ni high season, hela tunayo. Kwa hiyo hata matatizo tumeshasahau, yale matatizo madogo dogo kwisha. Na hizi online imetuletea faraja, kwa sababu ugombani na mtu tena, akija tu risiti hapa, isiyo risiti ya TRA. Sasa hiyo ni shauri yako, maana naona na siku hizi unapiga kamera, kama una simu hii janja unaweka pale inakuonyesha kweli hii ni TRA. Kwa hiyo hayo ndio machache, tunashukuru sana, lakini tunaomba tukishukuru sasa hapa wasiende tena kulala, maana kuna hiyo kitu ukishashukuru watu wanaenda tena wanasinzia. Haki ya Mungu, hamna kusinzia hapa. Hapa ni moto unapelekwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaomba pale South, tuko tayari siku nyingi kweli kweli, yani tunalia tunalia hapo South. Nimeenda, iko timu iko mpaka sasa hivi pale South. Tumemaliza Ruaha, tumepiga na Nyerere, tumetoka Nyerere tumepiga Mikumi, wako sasa hivi. Simu tu nimenyang'anywa hotelini, niko hotelini huko, lakini tunaenda kupiga kempu 10 kule, 10. Ndege nimenunua mbili mpya, cash money, inji ilivyo tamu hii, cash mbili, maana huwezi kusafirisha mgeni bila ujawa na ndege huku chini. Kwa hiyo ni ile miundombinu tukiweka sasa kwenye sekta ya utalii, mimi sitaki hata hiyo namba mbili, namba moja. Na ile dola bilioni 4 sijui 40 60 is possible. Yaani tunaiona hela inatoka hivi tu, tunaona tunalia tu, Mungu wangu acha tu, Mungu atatusaidia tu. Mungu acha tu, atatusaidia. Atatusaidiaje? Inatakiwa tuchemke sisi wenyewe. Tutumie hawa watu wetu, mtumie tu. Yaani tutakaa nao tunaongea mpaka usiku. Na hata waziri wetu sijui hata yuko wapi maskini. Waziri wetu tunakaaga naye mpaka saa 5 usiku. Anasema tuongee tumalizane hapa hapa.
Lakini anayo vitu vyetu vingi na kweli tunakaa naye tunamalizana.
Tumpigie makofi mengi mengi Tato.
Asante. Baada ya hapo nashukuru tu, nashukuru sana.
Haya, asante, asante. Makofi tena mengi. Kila wakati anataja hela, hela, hela. Asante. Naomba sasa CTI, watu wa viwanda, Confederation of Tanzania Industries, lakini